Mheshimiwa Charles John Mwijage atafuatiwa na Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza. Mheshimiwa Juma Hamad Omar ajiandae.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia fursa ya kuchangia bajeti kuu, bajeti ya serikali. Awali ya yote, naunga mkono bajeti hii. Naunga mkono bajeti hii, mimi naita bajeti ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, naunga mkono maoni na mapendekezo ya kamati ya bunge inayoshughulikia bajeti. Lakini Mheshimiwa Spika, nijitendee haki, naunga mkono mchango wa Mheshimiwa Ashatu Kachwamba alipozungumzia idara ya mipango. Mheshimiwa Spika, mimi katika mchango wangu nitazungumzia zaidi namna ya kupata mapato. Najua Waswahili wanasema kulea mimba sio kazi, kazi ni kulea mwana. Tumehangaika, tuko hapa miezi yote hii tangia mwezi wa 10 vijijini huko tunatengeneza bajeti. Mtoto huyu Mwigulu Nchemba ameshamtoa, sasa tutengeneze mapato. Mimi najikita kwenye mapato. Mheshimiwa Spika, katika bajeti yetu tumeongeza shilingi 100.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwijage, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Matiko.
Nilikuwa nataka kumpa taarifa ndogo tu kwamba kulea mimba ni kazi sana, na kuna kipindi hata wamama tunapata bed rest kwa miezi 9 yote ukilea mimba. Kwa hiyo kulea mimba ni kazi na kulea mwana pia ni kazi, vyote kwa pamoja.
Mheshimiwa Mwijage, nadhani hiyo inamaanisha misemo mingi ya Kiswahili itabidi ibadilishwe, maana wanawake tuko kazini safari hii. Tunataka kurekebisha mambo yote ambayo hayajakaa sawa.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Charles Mwijage.
naikubali sana taarifa hiyo. Kazi ya mwenzio ambayo hujawahi kuifanya usizungumzie. Mheshimiwa Spika, nizungumzie ongezeko la shilingi 100 kwenye mafuta. Ongezeko la shilingi 100 kwenye mafuta, ile tozo si hoja. Hoja ni mzigo mzito sasa utakaokuwa unabebwa na kila lita ya mafuta. Kwa ongezeko la shilingi 100, petroli sasa itatozwa shilingi 892, diesel shilingi 762.68 na mafuta ya taa shilingi 765. Si hoja na hiyo. Hoja ni kuwa sasa mafuta haya kwa kiasi kinachotozwa italeta ushawishi na kivutio cha watu kukwepa kodi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiweza kutoa depot mafuta malori 27 utaweza kukwepa shilingi bilioni 1. Kwa viwango vya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, hayo ni sekondari mbili kabisa kabisa za kata. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninachotaka kuzungumza katika kuboresha mapato, lazima serikali tujiandae na tujiimarishe katika kuimarisha vitengo vyetu vya upimaji. Sina wasiwasi na weighs and measure, lakini lazima tujiimarishe na kitengo kinachopewa kazi ya kuangalia kwamba mafuta hayatoki kundi moja kwenda kundi jingine pale tunapozungumzia swala la vinasaba. Lakini tunalo tatizo la miundombinu ya chawote. Kuna miundombinu muhimu ya mafuta ambayo hakuna yeyote anawajibika nayo, ambako mafuta yanapotea na huwezi kumwajibisha yeyote. Serikali inapaswa kudhibiti maeneo hayo na kumwajibisha mmojawapo. Lazima achukuliwe taasisi moja ya serikali ipewe jukumu la kulinda miundombinu hiyo, ndiko mafuta mengi yanaweza kuwa yanapotelea. Lakini jumla ya yote, ni mshauri Mheshimiwa Waziri, kitengo cha TRA kiimarishwe upya kwa kuongezewa watu na kupewa mafunzo ya kudhibiti sekta hii, kwa sababu utakuja kuona kwamba katika kuuza lita bilioni 3.14 kwa mwaka kwa kiwango cha shilingi hizo, wastani wa shilingi 700 kwa lita, ni pesa nyingi, ni pesa nyingi tutakuwa tunazikusanya. Lakini pamoja na hiyo, mimi napenda nishauri serikali, hayo ni mafuta yatakayouzwa ndani. Tunapaswa kufanya utaratibu wa kuchochea mafuta mengi yauzwe. Na hapa nazungumzia mafuta ambayo yakiuzwa humu ndani hayatatubebesha mzigo.
Kwa sababu kumbuka, mafuta unayoyatoza tozo haya utawajibika kutafuta dola kusudi uyanunue, lakini kuna mafuta unaweza kuyatoza lakini utatafuta dola kusudi kuyanunua. Haya ni mafuta yanayowezesha mizigo kupita Tanzania kwenda nchi za jirani, transit. Kwa sababu ya sheria zetu na uendeshaji wa shughuli tumekuwa tukidiscourage transit cargo. Ndio maana mizigo inakwenda Durban, ndio maana mizigo inakwenda Beira, ndio maana mizigo inakwenda Mombasa. Sasa tunapaswa kuangalia udhibiti na usimamiaji wa mizigo yetu ili ipite mingi mingi, ipite mingi mingi kusudi tuweze kupata mafuta, tuweze kupata mafuta ambayo tutayatoza tozo, na tozo hizo zikiwa na dola tuweze kuongeza pato letu. Mheshimiwa Spika, pamoja na hiyo ni shauri serikali kwamba muangalie sasa wakati umefika wa kuweza kuitumia Dar es Salaam kuwa trading hub. Yaani mafuta yawe traded Dar es Salaam yaweze kuuzwa nje. Lita bilioni 2.5 zinapita Dar es Salaam zikiwa transit kwenda landlocked countries. Sasa tukigeuza re-export Tanzania ikiwa trading hub, ina maana karibu 30% zinaweza kuwa zinauzwa kutokea hapa, na kila inapouzwa unapata markup, na ile markup inaweza kuchangia kwenye mapato ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la uchumi wa nchi. Nimeona mapendekezo katika sekta zetu za sekta ulivyopendekeza. Niombe sasa kwa kila sekta tuanze kuweka vigezo KPI, kila sekta inaleta nini? Mheshimiwa Spika, sisi tunauza nje ya nchi kwenye export, tunauza mazao yenye thamani ya dola bilioni 2.9, lakini katika hiyo theluthi mbili ni dhahabu. Lakini ukiangalia potential ya export ni trilioni 2.36 bila kuweka dhahabu. Sasa tunapaswa kuwekeza katika maeneo hayo kusudi tuuze zaidi. Nilisema hapa katika fursa ya nyama Tanzania hatu export chochote, wakati wenzetu Uganda na Botswana wanauza dola milioni 100, dola 135 mtawalia. Uganda anauza maziwa dola milioni 100 kwa mwaka, sisi hatupo. Lakini kuna fursa ya maovarikado. Maovarikado yanapendwa dunia nzima na soko la avocado linaendelea kuongezeka duniani, na Tanzania pamoja na kuwa nafasi ya tatu katika Afrika, bado kiasi tunachosukuma kwenye soko ili soko kubwa halijaonekana. Imekuja fursa ya soya beans. Ukihesabu tani milioni 42 tunazopewa na China kuuza kule, ni revenue kubwa sana kuliko mazao yote tunayo export. Sasa wizara iweze kusaidia sekta hizo kusudi tuweze kutengeneza kipato kikubwa na kuweza kusupply kwenye international market. Hiyo ni sekta ya re-export. Sasa niende kwenye mchango wa waziri alipozungumzia matumizi ya ruku. Matumizi ya ruku katika kuweza kukusanya property tax. Nakubaliana na wazo hilo, lina ubunifu ndani yake. Ila kuna angalizo. Kuna mtu ana nyumba ya ghorofa, vyumba viwili juu kimoja chini, analipa shilingi 5,000. Je, yule mwenye vyumba vitano chini, kwa nini umlipishe shilingi 1,000? Lakini kuna mtu ana vyumba saba, ana wapangaji watatu, kila mpangaji ana mita yake, atalipa shilingi 3,000. Sasa kwa nini huyo unamlipisha shilingi 3,000 baada ya shilingi 1,000 na ni vyumba saba vile vile? Lakini kuna mtu ni mstaafu kama alivyosema mwenyekiti wa kamati, kwa nini huyo unampa adhabu hiyo? Lakini swala la msingi, kuna watu wako tayari kulipa, hawajapewa umeme. Kwa hiyo napendekeza Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iongeze pesa kwenye REA kusudi wale wanaotaka umeme wapewe umeme. Lakini serikali iwekeze katika huu mfumo wa ruku, na nashauri ikiwezekana tusubiri huu utaratibu usije ukashindwa kama ule wa TRA ulivyoshindwa au wa local government ulivyoshindwa katika kuweza kukusanya mapato haya. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.